Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Suleiman Moshi, ninachunga mtaa wa Namwawala, kanisa la Waadventista wa Sabato. Nina makanisa manne hapa na makundi matatu. Tunapenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuwa amekuwa pamoja nasi katika makambi yetu ambayo tumeanza tarehe 18 mwezi wa 8 siku ya Jumapili. Tunamshukuru Mungu sana kutupatia wahudumu walifika kwa wakati tukaanza makambi. Tunaye mhubiri mkuu katika kambi hili ambaye ni Mchungaji Igin Soka, tuko naye hapa, tunaendelea kubarikiwa na mafundisho yake. Lakini pia tunaye Paulo Kazoba. Paulo Kazoba yeye anatupatia mafundisho makuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Anazungumzia habari ya hali ya wafu. Wafu wako wapi? Mtu akifa anaenda wapi? Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu washiriki wa mtaa huu wameelewa vizuri kwamba mtu akifa anaenda wapi. Wameelewa vizuri, wanaendelea kubarikiwa kwa mafundisho yake. Lakini pia tunaye mchungaji King Jeremia ambaye analeta mafundisho ya viongozi lakini pamoja na maidara. Ameelekeza vizuri kwamba uongozi bora chanzo chake ni kutoka kwa Mungu, na viongozi wanatakiwa wafanye kazi kwa timu wakishirikiana. Tumeona mambo mengi sana, na anazungumzia habari ya idara ya huduma binafsi ambayo ni ndio chuo pekee ambacho kiko ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato kuwafundisha watu namna ya kuingia nyumba kwa nyumba na kupeleka ujumbe wa malaika watatu. Ndugu mtazamaji, unapoona kwa mbali ni vibanda vya washiriki. Washiriki ambao wamefundishwa, wameelekezwa kwamba makambi ni kukambika. Na mpendwa mtazamaji, unapoona kwa mbali ni makambi ya washiriki wa mtaa wa Namwawala. Kwa hiyo tuko nao hapa asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka usiku, siku 7 wamekambika hapa, hawarudi nyumbani. Kwa hiyo tumekuwa nao hapa, wanaendelea kubarikiwa na vipindi hivi. Kwa hiyo makambi, nisisitize tu kwamba ni kuacha nyumba unayoishi na kwenda kukambika sehemu ambayo Bwana amepachagua kwa ajili ya ibada ya makambi. Sio kukaa nyumbani, sio kulala nyumbani, mpendwa mtazamaji, ni kuondoka na hema lako na familia. Na mwaka huu tunaondoka na familia zetu. Kwa hiyo tuko na familia. Vibanda hivi wako na familia, watoto wanafurahia masomo ya watoto, wanaendelea kubarikiwa. Kwa hiyo Mungu abariki sana kwa vipindi hivyo vinavyoendelea. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Mary Boniface kutokea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Idandu na kutokea mtaa wa Namwawala. Tunashukuru kwa kambi la mwaka huu, Mungu ameendelea kuwa pamoja nasi. Lakini katika kambi hili nimejifunza katika kipindi cha watoto ni namna gani tumejifunza juu ya kuwalea watoto, ni namna gani kuwafundisha watoto kuwa na tabia nzuri kwa Mungu pia na kwa wazazi. Hilo ndo jambo zuri, na mwalimu wetu ambaye alikuwa anatufundisha darasa la watoto anaendelea kutubariki pia na vipindi vingine, Mungu anaendelea kuwa pamoja. Tunawakaribisha siku nyingine wazazi na walezi, tusisite kufika katika makambi na kuwaleta watoto wetu. Mungu awabariki.
Kwa jina naitwa Ezra Kwerit Daniel, ni mshiriki wa kanisa la Namwawala, mtaa wa Namwawala, lakini ninaishi katika kundi ambalo liko bondeni linaitwa Mikochini, ambako ni sehemu ambayo hata injili bado haijaenea kwa kina. Hivyo tuko kule tunapambana. Na sasa hivi tumefika kwa mwaka huu 2024, Mungu amejalia tumefika kwenye makambi haya ya hapa Namwawala, na kauli mbiu inasema nitakwenda na familia yangu. Kwa hiyo hata mimi nimefurahishwa na hii kauli mbiu, imenifanya pia niweze kwenda na kuja na familia yangu katika makambi haya. Kwa hiyo ninafarijika sana, na zaidi zaidi ninafarijika na masomo ninayokutana nayo kwenye madarasa ya kaya na familia, kwenye ndoa changa. Binafsi ninafarijika sana kwa sababu ninachojifunza pale ninajikuta kinanifanya niweze kufanya mabadiliko makubwa katika ndoa yangu. Kwa hiyo pia ninaweza kuwahasa hata washiriki wenzangu pia kuhakikisha kwamba wanaendelea kufuatilia vipindi vyote vinavyoendeshwa na wachungaji wetu tulio nao katika mtaa huu kwa makambi haya 2024, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunabarikiwa sote kwa pamoja na watoto wetu pia wanabarikiwa, na hata pia tunaporudi majumbani tuweze kuhakikisha kwamba tunakuwa ni taa ambayo itamulika na kuhakikisha kwamba watu wengine wanaweza Kujiunga na kufata kile ambacho Mungu amekusudia wanadamu tukifanya. Asanteni, niwashukuru sana. Karibuni pia kwa makambi haya.